Mtazamaji, serikali inatazamiwa kuzindua usajili wa vitambulisho vipya vya dijitali kwa wananchi kwenye zoezi ambalo linanuia kuondoa vitambulisho vinavyotumika kwa sasa. Kitambulisho hiki kipya kitafahamika kama Maisha Card. Mradi huu utazinduliwa tarehe 29, utajumuisha maelezo yote ya Wakenya kwenye kadi moja. Katibu mkuu wa Wizara wa Idara ya Uhamiaji Balozi Julius Bitok alisema sajili kuu ya idadi ya watu itaimarishwa na kuiwezesha serikali kutoa huduma bora kwa wananchi. Bitok, ambaye alizungumza wakati wa kikao na kamati kuu ya kiufundi inayolainisha mradi huu, amesema jumla ya shilingi bilioni 1 zinahitajika kutekeleza mradi huo. Vitambulisho hivi vipya vikitangazwa huku maswali yakisalia kuhusu kadi za huduma namba zilizozinduliwa wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
I think this is a great moment for this country when we talk about effective and efficient service delivery. Digital identity is very, very critical, and therefore we all need to support, to onboard, to be able to appreciate this particular process so that we can take this country to the next level.
And we are going to put a timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18 as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card.